Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Bwana, mechi iliyo ambayo imewakutanisha Simba dhidi ya US Gendarmerie, ambapo Simba imeibuka na ushindi goli 4-0, magoli ambayo yamefungwa na Sadio Kanouté aliyefunga goli moja, Chris Kope Mutshimba Mugalu aliyefunga goli mbili na goli la nne wakijifunga wenyewe US Gendarmerie baada ya beki kumrudishia kipa, ambapo wameshindwa kuutuliza na mpira kwenda moja kwa moja kambani, na hivyo kufanya Simba kuibuka na ushindi huo wa goli 4-0. Na tunaona ya kwamba Simba tayari wamekata tiketi ya moja kwa moja kushiriki katika robo fainali, kwani kwenye kundi lake ameshika nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikiwa imeshikiliwa na RS Berkane, na RS Berkane wako sawa na Simba kila kitu isipokuwa anaongoza kundi kwa kuwa walipokutana wenyewe Simba na RS Berkane, basi takwimu zinambeba RS Berkane. Lakini hapa nakuletea timu ambazo kuna uwezekano Simba wakakutana nazo kwenye hatua ya robo fainali, na ifahamike ya kwamba kwenye hatua ya robo fainali wale wote ambao wameshika nafasi ya pili wanakutana na walioongoza makundi yao. Hivyo katika makundi ambao wameongoza makundi tunaona hapa kuna Al Ahli Tripoli ambao yeye ameongoza kundi A na Orlando Pirates nchini Afrika ya Kusini akiwa naye ameongoza kundi B. Timu ya TP Englebert Mazembe ya Congo DRC wao nao wakiongoza kundi C. Kwa hivyo katika hatua ya robo fainali Simba ana uwezekano wa kukutana na either TP Mazembe, Al Ahli Tripoli ya nchini Libya au akakutana na Orlando Pirates ya nchini Afrika ya Kusini. Hizo ndo timu tatu ambazo Simba anaweza kukutana nazo: TP Mazembe ya Congo, Orlando Pirates ya nchini Afrika ya Kusini na Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Wewe kama mdau wa soka unatamani Simba ikutane na timu zipi kati ya hizo tatu, Mazembe, Orlando au Al Ahli Tripoli? Tuambie kwenye comment section hapo na tujue kwamba wewe ni kitu gani ambacho unatamani Simba wakutane naye kwenye hatua ya robo finali. Lakini pia pamoja na hayo, ikumbukwe ya kwamba Simba wameshinda kitita cha shilingi dola za Kimarekani 350,000 baada ya kufuzu hatua ya robo finali, kitu ambacho kimekuwa ni gumzo sana na mashabiki wa Simba wamekuwa wakikizungumzia sana sana sana. Na ifahamike ya kwamba dola 350,000 ni sawa sawa na shilingi milioni 840, ni zaidi ya shilingi milioni 840. Hivyo Simba wamekwenda kukikwaa au kujitwalia hicho kitita cha fedha kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF. Basi kama mdau wa soka tuambie matokeo haya ya Simba ya kushinda goli 4-0 katika uwanja wa Mkapa, kipi kimekufurahisha? Nini kimekufurahisha? Tuambie kwenye comment section tuende sawa. Lakini malecom tunakuomba usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale kila tunapoziweka. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye. Pata taarifa zetu pale kila tunapoziweka. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye.